Asanteni sana.
Thank you. Tukaribishe ndugu Riggy G. Ndugu Riggy G sasa, thank you. Na amefika hapa Mazeras. Mnamkaribisha? Asanteni.
Haya, Mazeras oye! Mazeras oye! Mazeras oye!
Inakataa.
Mazeras oye! Hapa ndio Mazeras. Haki ya Mungu, tangu nizaliwe bado fika hapa. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Niseme ukweli nisiseme? Mumenikaribisha. Si mnasikiaga ile Kasongo anasema ati mimi ni mkabila, ati mimi sina umaarufu hapa Mazeras. Hapa ni Kiambu, hapa ni Nyandarua, hapa ni Nairobi, hapa ni wapi? Riggy G anapendwa hapendwi? Anapendwa na hapendwi? Wapi, wangapi wanapenda Riggy G hapa Mazeras? Sasa wewe Kasongo, inua mzuri Kasongo waone. Wewe Kasongo, wacha hiyo maneno. Alikuwa hataki nifike hapa nikiwa naibu wake tusijuane, lakini ya Mungu ni leo tumejua. Tuendelee kusema ukweli ama tuendelee kusema uongo? Huyu Kasongo ni muongo, si muongo? Alisema ataweka pesa kwa mfuko, aliweka ama alitoa ile ilikuweko kidogo? Mambo ya masomo ililetwa na Mwai Kibaki, ameharibu hajaharibu? Mambo ya matibabu ameharibu hajaharibu? Mambo ya uchumi ameharibu hajaharibu? Hata pale NSSF, na munisikize vizuri, NSSF ni pahali nawekwa pesa ya wale wafanyikazi, itakuja kuwasaidia siku zao za uzeeni. Hiyo pesa Kasongo amepanga, ametoa hiyo pesa kinyume na sheria, ati kwenda kujenga barabara ya Mau Summit kutoka Rironi. Amepanga ati kwenda kufanya kazi pale Bomas of Kenya, na Bomas of Kenya amepatia Muhindi, alikuwa amepatia Mturuki. Nilipopiga kelele akafukuza Mturuki akapatia Muhindi. Muhindi amepewa lease ya 99 years, anachukua pesa ya NSSF anapeleka Bomas, ingine anapeleka kujenga barabara. Pesa ya NSSF hapana ya kufanya infrastructure, hiyo ni pesa ya kufanya investment, ndio hao watu uzeeni wao wapate mapato yao. Na huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo? Amenyamaza ama amekula pamoja na Kasongo? Wewe Atwoli unasemanga unatea wafanyikazi. Pesa ya NSSF Kasongo anachukua kwenda kujenga barabara ndio apate commission ya 10% kwa barabara. Ingine Bomas of Kenya ni yeye ako na investment partnership na Muhindi, na wewe Atwoli umenyamaza. Mimi nataka kuuliza wafanyikazi, wewe kama uliweka pesa yako NSSF, usingoje, enda Jumatatu utoe pesa yako, si ndio? Kwa sababu ukikubalia huyu Kasongo atachukua pesa yote. Sasa watu ya Mazeras, mnajua chama yangu inaitwa DCP, si ni ya kusikiza ground? Mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mazeras, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo asiende, aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naona watu ya Kilifi mumeamua. Tuko na kibarua. Tusipofukuza huyu Kasongo atauza nchi hii. Hata hii mambo ya poti ya Mombasa amepanga na Waarabu fulani, tayari iko kwa meza, wanazungumza juu yake. Huyu Kasongo hapa Taita Taveta amechukua mashamba yote. Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako. Afukuzwe asifukuzwe? Afukuzwe asifukuzwe? Hata mimi nimekuja hapa, watu ya Mijikenda, Wagiriama, Waduruma, Wakamba, Wataita, Wataveta na sisi watu ya Mlima Kenya, si sisi ni cousins? Si sisi ni macousins? Huyu Kasongo anataka kuingilia mpaka mambo ya familia.